Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Bwana, ndugu yangu Mtanzania na mtazamaji wa Gilly Bonny Online TV, miongoni mwa taarifa kubwa kabisa ambayo imezua gumzo humo kwenye mitandao, lakini katika vyanzo tofauti vya mijadala kwa maana magrupu ya WhatsApp, Facebook, ni kuhusu kauli aliyoitoa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari John Pombe Magufuli wakati ambapo alikuwa anazindua maktaba katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, ambako alimuita Mheshimiwa Edward Ngoyai Lowassa. Huyu ni waziri mkuu wa zamani, kadhalika alikuwa mgombea wa upinzani katika Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka 2015, akiwa na ushindani mkubwa kabisa na Rais Magufuli. Sasa Rais Magufuli alimuita mbele pale Lowassa na kumkabidhi maiki ile sehemu ya kuzungumzia, na akasema kwamba Lowassa akamsifia sifia, akasema ninakupongeza sana Lowassa, hii ndio Tanzania mpya tunayoitaka, vyama vyetu visiwe chanzo cha kututenganisha bali viwe chachu ya kuleta maendeleo. Magufuli alisikika, lakini zaidi akasema nimezungumza hili kwa heshima kubwa ili ukawashauri wale wanaoongoza watulie, unawaongoza ili ukawashauri wale unaowaongoza watulie, vinginevyo wataishia kwenye magereza. Kwa hivyo kauli ya kwamba ukawaambie wale unaoongoza watulie, vinginevyo wataishia kwenye magereza imetafsiriwa sasa kwa namna moja ama nyingine kama ni kauli ambayo inaonyesha labda Rais Magufuli anaweka msisitizo kidogo kwamba wale wote ambao wanamkosoa ama wanafanya jambo lolote la ukiukwaji wa sheria pengine wanatakiwa kwenda mahakamani kujibu mashtaka na mahakama inatakiwa iamue hatima yao katika hali ya kushindwa. Iko wazi. Nasema hivyo kwa sababu baada muda mfupi tu mara baada ya tweet ya kauli hiyo ya Mheshimiwa Rais Magufuli, basi wabunge karibu wote wa CHADEMA huwezi amini wamezungumza swala hili, na walikozungumza ni kwenye mtandao wa kijamii wa Twitter. Tutaanza kukuletea baadhi tu ya zile Twitter ambazo wametweet wabunge hawa, nikianza na mmoja anaitwa John Heche. Huyu ni mbunge wa kule Tarime kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA, mmoja kati ya wabunge tegemezi kabisa. Yeye ametweet kwamba rafiki yangu mmoja amenipigia simu akaniambia, Heche, hukumu ya kesi yenu imetolewa leo kwa kauli ya sisi kuishia magereza. Nataka kusema kwamba uovu haujawahi kushinda haki. Wanaofuata sheria hawawezi kuzuia mikutano ya vyama vya siasa ambayo iko kwa mujibu wa sheria. Heche anasema rais, rafiki yangu mmoja amenipigia simu akaniambia, Heche, hukumu ya kesi yenu imetolewa leo kwa kauli ya sisi kuishia magereza. Nataka kusema kwamba uovu haujawahi kushinda haki. Wanaofuata sheria hawawezi kuzuia mikutano ya vyama vya siasa ambayo ipo kwa mujibu wa sheria. Sasa hiyo ni tweet ya John Heche, mbunge huyo. Lakini yuko mbunge mwingine huyu anaitwa Upendo Peneza, ni mbunge kutoka Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA, naye ana tweet kwamba kwa hiyo Magufuli JP, mambo ya viongozi wa upinzani kuwekwa ndani ni maagizo yako, mahakama zetu sio huru. Hii heshima mkuu ulionayo kwa mzee Lowassa mbona haikuonekana kwenye uchaguzi wa Monduli ambapo nguvu kubwa ilitumika kuonesha hakubaliki? Upendo Peneza, mbunge huyo CHADEMA, ana tweet kwamba kwa hiyo Magufuli JP, mambo ya viongozi wa upinzani kuwekwa ndani ni maagizo yako, mahakama zetu sio huru. Hii heshima mkuu ulionayo kwa mzee Lowassa mbona haikuonekana kwenye uchaguzi wa Monduli ambapo nguvu kubwa ilitumika kuonesha hakubaliki? Haya, kama hiyo haitoshi, mbunge huyu ni wa CHADEMA, wa pili huyu. Wa tatu aliyetweet ni Peter Msigwa. Huyu ni mchungaji Peter Msigwa, mbunge wa jimbo la Iringa mjini pale. Anasema kwamba JPM, anaongea na Magufuli pia kupitia Twitter. Anasema JPM anapotosha, yeye hakuwa mgombea binafsi wala Lowassa hakuwa mgombea binafsi. Lowassa aliwakilisha mamilioni ya Watanzania nyuma yake kama yeye. Kama Lowassa amekaa kimya, sisi wengine hatutakaa kimya. JPM anapotosha, yeye hakuwa mgombea binafsi wala Lowassa hakuwa mgombea binafsi. Lowassa aliwakilisha mamilioni ya Watanzania nyuma yake kama yeye. Kama Lowassa amekaa kimya, sisi wengine hatutokaa kimya. Unaona, hiyo ni muda mfupi tu mara baada ya Mheshimiwa Rais Magufuli kumtuma Lowassa akawaambia watulie, vinginevyo wataishia magerezani hao viongozi anaowaongoza.
Heche kwa mara nyingine akarudi akasema kumbe tutaishia magereza sio kwa sababu tuna makosa ya kuweza kutupeleka magereza, bali ni kwa sababu hatutaki kutulia. Tunategemea kusikia kauli ya mahakama kuhusu hili. Kumbe tutaishia magereza sio kwa sababu tuna makosa ya kuweza kutupeleka magereza, bali ni kwa sababu hatutaki kutulia. Nategemea kusikia kauli ya mahakama kuhusu hili, John Heche ametweet. Mwingine ni mmea wa Ubungo, naye ni mtu maarufu ndani ya CHADEMA. Anasema eti tutaishia jela, mwambie tumesikia, mwambie tuko tayari, mwambie haturudi nyuma. Akaweka na picha lake hilo lenye midevu midevu kama inavyoonekana hapo. Sababu anasema eti tutaishia jela, mwambie tumesikia, mwambie tupo tayari, mwambie hatutarudi nyuma. Picha hii msinitafsiri vibaya nilivyosema, li picha hili ni maneno tu ya ambayo ya kawaida sana, lakini pointi yangu ni kwamba nimependa madevu yake ya Meya Boniface Jacob wa Ubungo. Alafu mwingine ni Mheshimiwa Godbless Lema. Huyu ni mbunge pale Arusha mjini kutoka Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA, kadhalika ni waziri kivuli wa mambo ya ndani ya nchi. Ana tweet kwamba Mheshimiwa Rais Magufuli, salamu zako ulizomtuma Mheshimiwa Lowassa tumezipata hata kabla hatujaonana naye. Pia nina salamu zako kutoka kwa Mungu. Hata hivyo Mungu anakuwa na maneno mengi, bali anasema hata hivyo Mungu hakuwa na maneno mengi, bali alisema nikwambie usome Methali ya 18 20, 18 18 12. Na itafuta hiyo Methali 18 12 hapa nikusomee ili tuone inasemaje, kwa sababu Lema ana tweet anamwambia Rais Magufuli asome Methali 18 12. Hasa nami najaribu kufungua Biblia yangu hapa nione hiyo methali inasemaje ili nikwambie kabisa. Ana tweet Rais Magufuli, salamu zako ulizo tuma Mheshimiwa Lowassa tumezipata hata kabla hatujaonana naye. Pia nina salamu zako kutoka kwa Mungu. Hata hivyo Mungu anakuwa akuwa na maneno mengi, bali alisema nikwambie usome Methali ya 18. Sasa mimi ngoja nitafute Methali jamani 18. Sawa jamani, ndugu zangu, tusome hiyo Methali tuone inasemaje. Methali 18 12, 18 12, 18 12. Yes. Aya inasema hivi, imeandikwa hivi: kabla ya uharibifu moyo wa mwanadamu hujivuna, na kabla ya heshima hutangulia unyenyekevu. Lema sasa anamwambia Rais Magufuli asome Methali 18 12, ndo naisoma hapa mimi. Methali 18:12 nasema kabla ya uharibifu moyo wa mwanadamu hujivuna, na kabla ya hekima hutangulia unyenyekevu. Akiwa anamwambia kwamba labda Rais Magufuli angekuwa mnyenyekevu kwa mujibu ya hii Methali ya 18 12, kitabu hiki kitakatifu cha Biblia, Bible. Sawa bwana, kwa hiyo nishakusomea hiyo Methali na umeelewa inasemaje. Alafu mwingine aliyotweet, huyu ni mbunge kutoka upinzani sasa, anaitwa ZItto Zuberi Kabwe, kiongozi mkuu wa chama cha ACT Wazalendo. Naye anaungana na akina John Heche, Upendo Peneza, John, alafu akina hawa Peter Msigwa, akina Boniface Jacob, akina Lema. Anasema nakupongeza sana Lowassa, wewe na mimi ndio tulioshindana, lakini nilipokutupa chini ukaenda huko ukatulia, lakini wanaopiga kelele hata kugombea hawajagombea. You are a superman. Ninalisema hili mzee Lowassa ili ushauri wale wanaoongoza, otherwise wataishia magereza. JPM. Unaelewa Zitto. Kwa hiyo Zitto aku comment chochote wala hajatoa maoni yake. Alichokifanya amekopi yale maneno aliyosema Rais Magufuli na yakapachika akayarudia kuiandika kwenye Twitter yake. Ana tweet kwamba nakupongeza sana Lowassa, wewe na mimi ndio tulioshindana, lakini nilipokutupa chini ukaenda huko ukatulia, lakini wanaopiga kelele hata kugombea hawajawahi kugombea. You are a superman. Ninalisema hili mzee Lowassa ili ukawashauri wale unaowaongoza, otherwise wataishia magereza. JPM. Jamani, hii hali ambayo inatokea humo kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, nadhani ni hali ya kawaida sana kwa upande wa upinzani, kwa sababu pale ambapo linatokea swala fulani ambalo kwao wanaona inafaa kulizungumza, kwa sasa hivi wameanzisha kitu kimoja cha kukimbilia Twitter huko na kutweet mambo haya ambayo wanayaona kabisa kwao ni muhimu kuyasema, kwa sababu wanapaswa kuyasema na wao kama upinzani Lazima wayaseme. Kwa hivyo nimechukua Twitter ya kwanza ya John Heche, nikakupa Twitter ya Upendo Peneza, Twitter ya Peter Msigwa, Twitter ya John Heche kwa mara nyingine, Boniface Jacob meya huyo wa Ubungo, Godbless Lema, wote wanatoka CHADEMA, lakini na tweet ya ZItto Zuberi Kabwe, huyu akiwa anatoka chama cha ACT Wazalendo, naye hajataka kuzungumza chochote, ameamua kuweka tu amenukuu yale maneno na afu akayapachika hapo. Sawa jamani. Hebu niambieni nini maoni yenu kuhusiana na hiki ambacho amekisema Mheshimiwa Rais Magufuli, lakini na hiki ambacho wanakifanya wabunge hawa wa CHADEMA ambao kwa pamoja wameungana na kuanzisha kumjibu umoja ambao ni wa kumjibu Rais Magufuli katika kauli yake aliyoitoa. Niambie hapo kwenye sehemu ya kutoa maoni. Usisahau kusubscribe Gilly Bonny Online TV, kulike na kisha comment. Kwa kufanya hivyo itakusaidia wewe kupata taarifa mbalimbali ambazo tunaziweka kila siku na kadhalika, utakuwa mwanachama wetu. Hivyo basi inakurahisishia kila tukiweka tu taarifa moja kwa moja unapata notification. Kwa hivyo unachotaka kufanya ni kusubscribe, kubofya ile kengele ya notification, kulike na kisha kutuachia maoni yako kuhusiana na story hizi.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.